Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, qala rahimahullah, thumma amara bita'atihi wa ta'ati ar-rasul wa dhalik bimtithali amrihima alwajibi walmustahab wajtinabi nawahihima, kumtii Allah na mtume kwa kutekeleza amri zao, amri za lazima na amri za sunna, na kujiepusha na makatazo yao. Kila aliloliamrisha Allah tunatakiwa tulitekeleze, na kila alilolikataza Allah tunatakiwa tujiepushe nalo. Wa hakadha an-nabii sallam, kila aliloliamrisha mtume wajibu wetu ni kulitekeleza, na kila alilolikataza mtume wajibu wetu ni kujiepusha nalo. Kisha akasema rahimahullah, wa amara bitaati ulati al-umur, kisha Allah akaamrisha kuwatii viongozi. Qal wa hum awliyau ala nnas, wale watawala wa watu, min al-umara wal hukama wal muftin, maamiri viongozi na maulamaa wenye kutoa fatwa wanaingia katika ulul amri. Kisha akasema rahimahullah, fa innahu la yastaqimu ala nnas amru dinihim wa dunyahum illa bita'atihim waliktidai bihim. Mambo ya watu, mambo ya dini na mambo ya dunia hayawezi yakawa sawa na kufanikiwa isipokuwa kwa kuwatii viongozi na kuwafuata viongozi. Kisha akasema walakin alla ya'muru bima'siyah, lakin bisharti alla ya'muru bima'siyati Allah, lakini sharti viongozi hawa wasiamrishe maasi ya Allah. Wakiamrisha maasi, fa in amaru bidhalik fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Viongozi wakiamrisha kumwasi Allah au Mtume sallam, hakuna kumtii kiumbe na huku unamuasi muumbaji Allah tabaraka wa taala. Lakini kama hawaamrishi maasi, wajibu wetu ni kuwasikiliza na kuwatii viongozi vyovyote walivyo, vyovyote walivyo, awe ni Muislamu awe si Muislamu, awe ni mtumwa, maadamu ni kiongozi, wajibu wetu ni kumsikiliza na kumtii.